Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Usisahau kusubscribe, neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zote zinazohusiana na nywele. Siku hii ya leo nimekuja na watu wenye nywele zenye dawa na wanakuwa wanapata tabu sana wengi kuhusiana na nywele zenye dawa. Wengine wanatamani mpaka kunyoa, lakini siku hii ya leo nimekuja na tiba ambayo inaweza ikatibu nywele zako na sizikatike tena, hata kama nywele ina dawa lakini zimedumaa ukazikatia tamaa. Hapana, unaweza ukaendelea kuweka dawa ama ukastop kuweka dawa, lakini kwa njia ambayo unaweza ukaendelea nao kutumia dawa, unaweza ukatumia vitu ambavyo ni natural kabisa, ni bidhaa za Lailozi product ambazo zinakuwepo, ni dawa ya nywele. Dawa ya nywele inakuwa kama hii ambayo inafanya nywele zako kuwa nzuri na kupendeza zaidi. Pia unapokuwa unatumia dawa hii, usisahau kutumia Lailozi Hair Steaming. Lailozi Hair Steaming inafanya nywele zako kuamsha mzizi wa nywele uliokufa, kuamsha mzizi wa nywele ambao umeshadumaa na kufanya nywele zako kukua kwa haraka, pia kunenepesha nywele zako. Pia usisahau kutumia kitu kinachoitwa Lailozi Oil. Haya ni mafuta ya mgando ambayo yanafanya nywele yako kuifanya kuwa nzito, kufanya nywele yako kuwa nzuri, kufanya nywele yako kurefuka kwa haraka, na pia inafanya mzizi wa nywele kusisimka pindi unapokuwa unatumia mafuta haya. Kuna nywele ambayo inakuwa mzizi wake haukui kwa haraka na kufanya reaction inapokuwa unatumia dawa za nywele. Hivyo unavyokuwa unatumia vitu hivi, pia usisahau kuoshea nywele yako shampoo. Shampoo ya Lailozi inafanya nywele zako kuondoa mafuta yaliyoganda kwenye ngozi, inaondoa mba zinazowasha na mba ambazo haziwashi. Kuna watu wanasumbuliwa na mba ambao wanakuwepo wanawasha na mba ambao wanakuwa hawawashi. Lakini pia kuna mafuta kuganda kwenye ngozi pasipo wewe kujua. Ngozi yako inapokuwa imegandamana na mafuta, nywele haiwezi ikatoa mzizi wake kwa chini kuendelea kukua vizuri. Hivyo unavyokuwa unatumia Lailozi shampoo inaondoa tatizo hilo kwako wewe, hata kwa mtoto pia. Unaweza ukatumia Lailozi shampoo kumuoshea, hata kama ni vibarango, inatibu pia vibarango. Lakini pia usisahau yote na yote unapokuwa na Lailozi Hair Moisturizer. Lailozi Hair Moisturizer inafanya nywele yako kuongeza ubora na kung'aa zaidi. Pindi unapokuwa na Lailozi Hair Moisturizer inafanya nywele yako kuwa inang'aa muda wote pindi unapokuwa unatumia sehemu yoyote ile, uwe ni mtu wa kutembea juani, unafanya kazi za juani, unafanya kazi za ofisini za kukaa, sawa. Unapotumia Lailozi Hair Moisturizer inafanya nywele yako kuendelea kung'aa zaidi na kuipa ubora nywele yako vizuri kabisa. Inafanya nywele yako kuwa yenye msisimko muda wote. Pia nywele yako inapendeza zaidi unapokuwa unatumia kitana kikubwa kuchana nywele yako. Hii inasaidia sana unapokuwa unachana nywele yako. Kwa mfano labda nywele imeotea, usitumie kitana kidogo. Tumia kitana kidogo kikubwa kufanya nywele yako kuwa nzuri. Mimi nywele yangu nimeweka dawa jana, lakini kwa kuwa nimetumia seti yangu nzima ya Lailozi ambayo nimekuonyesha tayari, nywele yangu inaonekana kuwa hai na bora zaidi. Kwa nini niwe na nywele nzuri na ndefu zilizokatika peke yangu wakati kuna wanawake wanateseka na nywele? Tumia Lailozi product kuondoa tatizo la nywele yako, hasa unapokuwa na seti yako nzima kama hii. Seti yako nzima kama hii inaipa ubora nywele zako na nywele zako zinazidi kukua na kupendeza vizuri zaidi. Tumia Lailozi product kwa ubora wa nywele zako, kwa ubora wa kurefusha nywele yako, kwa ubora wa kupendezesha nywele yako. Hakika inalinda muda wowote ule. Nitafute kwa namba hiyo, nitakupa ushauri pia, hata kama nywele yako ni natural, nitakulinda kwa kutumia Lailozi product. Pia hata kama sio Lailozi product, kuna njia ambazo unaweza ukatumia kulinda nywele yako. Pia usisahau, usichanganye bidhaa yoyote na bidhaa nyingine kwenye nywele. Nywele unaipa wakati mgumu kutambua kipi ni kipi na kipi ni sahihi kwenye nywele yako. Usisahau kusubscribe, nawapenda sana. Bye.